2023 mwezi wa saba ulikuja kutembelewa na watu hapo nyumbani kwako. Mwisho wa siku nikapanda kwa guest nikiwa na watu wengine, nikaahidi kuwa natoa 5K, sijui ilikuwa ni kila wiki au ni kila mwezi, najua ulishasahau hiyo. Na baadaye mtu ambaye alinitambulisha kwenu tukagombana, tulivyogombana, so nikakatiliza, sijafanya hiyo kitu na sijai kutuma. I'm very sorry for that. I'm very humble and I'm so sorry kwa sababu sikutimiza lengo langu ya kile ambacho nilikuwa nimeahidi kwa mikono yako.
Asante. It's okay.
Thank you. Wa ambao mnasema tuma sasa hivi, alishakula zaidi ya hiyo na atakula zaidi. Huu ni mtu wangu, acheni maneno. Oh my God. Kuna kipindi uliponunua gari Rachel, watu wengi walileta maneno hapa kwa mtandao na kudai kwamba eti hiyo gari ambayo umenunua kipindi hicho na marehemu na Otuoma bado yupo, wakadai kwamba ni gari ambayo umenunuliwa na mchungaji au mpiga mziki fulani hivi, unajua namaanisha nani? Je, ukweli ulikuwa upi? Ilikuwaje kwaje? Kwa sababu hiyo chai ilikuwa ni chai ambayo imechangamka zaidi, watu wakisema namna oh, Rachel anamzunguka mume wake, anatoka na mwanaume mwingine, na huyo jamaa akaja katajwa jina, na nafikiri ni mtu mkubwa katika, yani ni mtu ambaye anajulikana sana. Ukweli ni upi? Tunataka tujue ili tuondoe hii tatizo liliopo hapa mezani.
Ukweli ni hivi, kama unaweza kumbuka kila wakati nilikuwa nasema tulipata Destiny Helper kutoka Zimbabwe, and kuna wakati nilikuwa napeleka Otuoma physiotherapy hospitalini na Uber, na kuna time tuliitisha Uber, Uber ikakataa kutubeba juu ilikuwa kuna kitu alikuwa ameweka kwa nini, kwa boot, so wheelchair ingeweza kuingia hapo, na hiyo siku nilikuwa live. So kumbe hiyo family kutoka Zimbabwe walikuwa hapo. Then later tukishaenda hospitali tukarudi, akaniongelesha akaniambia, kwani mchezaji hawezi saidiwa ili apate gari imsaidie kumpeleka physiotherapy ama saa zingine check up? Nikamwambia hiyo haiwezekani. And akasema siku moja anaweza saidia hiyo pande. So mimi na Otuoma tu kujua ati wanafikiria kutununulia gari and hata sisi wenyewe tulisurpriseiwa na hiyo gari na best couple wetu, that is Nelly Tietie na bwanake. So hapo ndo walienda wakachagua, walikuwa washinda best couple wangu walikuwa wanashinda, ungependa kubuy gari kala gani, type gani? So si tulikuwa tunamwambia tu any, bora itusaidie kupeleka Otuoma hospitali. So pale ungechagua gari unataka na ni mtu anataka kununulia, unaona. But hakuwa ananiambia ati kuna mtu ananunua, alikuwa anauliza swali ile tu kujua, yani ukitaka kusurprise mtu ama vile si ufanyanga baby shower, vitu kama hizo. So nikamwambia ningependa ya red ama blue. Blue because of Otuoma ni mwanaume na gari kama ni yetu kwanza itakuwa yake, unaona. So ni wakadecide kwenda na blue juu niliinsist ikue ya blue. And siku moja tukaambiwa tunafaa kwenda lunch, tukaenda lunch, kumbe ilikuwa ni gari tunasurpriseiwa. So gari ilinunuliwa na familia kutoka Zimbabwe.
Wow. So huku nje maneno yalikuwa ni mengi wakidai kwamba oh, gari aliyopewa Rachel Otuoma aliyopewa amepewa na Bwana. Majirani wengi mmepata taarifa kwamba gari ni Wasamaria wema waliojitokeza na kuweza kusaidia familia hii ambayo ni Rachel na Otuoma. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, aendelee kumpa nuru na mwanga wa milele. Nafikiri mnasikia Wambea na Wadaku kipindi hicho walidai kwamba ni gari ya kuhongwa. I'm so sorry for that. Nafikiri mumesikiliza hivyo. Huku tunakimbizana haraka haraka.
Yeah.
Okay.
Na waliweza kukuja Kenya na wakatuona.
Hatukuwaonyesha, hawakutaka kuonyeshwa. Bibi yake alikuwa na hiyo siku akikuja ilikuwa birthday ya bibi yake. So wish ya bibi yake birthday present alisema anataka kuona Otuoma. So walitoka Zimbabwe na wakakuja wakaona Otuoma, ndio baadaye Otuoma akafa.
Wow. Natumai Mungu hao Wasamaria wema, Mungu azidi kuwapa baraka tele kwa sababu walifanya kitu kutoka moyoni. Na siku zote ogopa sana watu ambao wanataka ufanye kitu mbele ya watu waone na kila kitu. Tenda wema, nenda zako, nafikiri shukrani zao zitazidi kuishi milele. Ni kitu gani ambacho Rachel Otuoma huwa kinakufanya moyo wako unalipuka? Ni kitu gani kinakufanya mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe yani? Mtu yani ni kitu gani huwa ukikaa unasikia kinakulipua moyo? Namaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba kwa mfano ukiwa umetulia hapo, unasikia unatamani kulia, unatamani kupiga kelele, ni unahisi ni kitu gani huwa kimekukujia kichwani yani?
Nikifikiria mume wangu ndio saa zingine ananiumizanga roho sana.
Otuoma alikuwa mtu wa aina gani kwenye maisha yako?
Otuoma was my everything. Kila kitu yangu. Yes.
Pole sana Rachel. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na alipangalo Mungu hakuna mwanadamu hawezi, ana uwezo wa kulipangua. Pole sana kwa mtihani mkubwa. Ilikuwa siku ya birthday yako, ulitutangazia, ulichukua, ilikuwa usiku wa saa 1 kuelekea saa 2. Ulituletea barua, ulitusomea, ilikuwa ni kadi ambayo mume wako aliiandika kukutakia mazuri, kukupa sifa zako, kuongea mengi ambayo umesimama na yeye, yote ilikuwa ni mazuri kutoka kwake. Ulikuwa na rafiki yako wa karibu aitwaye Bansi, na baadaye ukawa umealika watu wengi, watu wachache katika hiyo birthday, na ghafla bin vu tukapata taarifa ya baadaye kwamba Otuoma hayupo tena. Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi. Na hii taarifa mtu wa kwanza kutupea, watu wa pass nitawablock. Watu ambao unaandika pass nitakublock bure, kwa sababu unachokiuliza ni maswali ambayo watu wengine hamuyajui au mnayajua, lakini mwisho wa siku wanayatumia kwa njia ya kumuumiza Rachel. Tafadhalini tuheshimiane comment section. Thank you, very important. Alileta hiyo taarifa ya msiba ya matanga alikuwa ni Cindy. So kwa kuwa Cindy ndo alituletea, tulikataa kukubali kwa kuwa yeye sio muhusika wa haya mambo yote. Je, ni kwa nini tu mlichelewa nyinyi wahusika kutueleza mpaka Cindy ndo akatupa hii taarifa? Labda kuna vitu ambavyo watu wengi tunakuwa tunajiuliza hapa hatuelewi, yani kutokana na maneno ambayo yanaongeleka hapa. Wewe ndio utatupa ukweli wako ambao unaujua wewe, sababu wengine najua umebuliwa sana Rachel, umepitia magumu kwa hii platform.
Cindy ndo alituletea hii taarifa na wewe ndo ulitakiwa kutuambia au mtu mwingine yani. Chukua mic tafadhali.
Ya, nakumbuka siku ya birthday, nakumbuka mchana alikuwa anaitisha maji sana sana sana, na before birthday ifike, Otuoma alikuwa ameworsen kidogo. Ni vile tu unajua, ukishatroliwa huwezi kuja kila saa kusema Otuoma ako hivi, Otuoma ako hivi, watu watasema ukomboka, ukomboka. Ilifika point yenye siwezi peana hata update ya Otuoma ako aje, unaona. So that's why watu walishtuka sana Otuoma alienda hivyo, but alikuwa ashaanza kuwa weak sana, unaona. Nakumbuka hiyo siku akitaka maji sana, na sisi kama Wajaluo, I don't, sijui kama wengine wanaamini hivyo, but niliambiwa mtu anaitisha maji sana haikuangi sign mzuri. So saa zingine nilikuwa na avoid kumpatia maji hiyo siku, but hiyo siku aliitisha maji sana, so hadi tukaambiana mimi na Bansi tukasema hiyo birthday tuicelebrate tu hapa hapa kwa nyumba. Otuoma mwenyewe ndiye alisema hapana, twendeni, twende. Unajua tuko tunaishi karibu na Agile. Mi mara mingi sana tulikuwa tunaendanga dina na yeye na Bansi hapa Agile. So akasema hapana, twendeni Agile. Aliinsist sana, tukaambiana na Bansi twende, tukaenda hapo tukakula. But hiyo siku vitu zilikuwa funny, everything ilikuwa inavunjika, glasi all of a sudden imevunjika, haikuwa tu sawa. Then after hapo akakuja akasema twendeni home, tukishamaliza kukula twendeni home, na insist twendeni home. Tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani akasema amechoka kidogo, apumzike ndiye akule. Nikampeleka chooni akajisaidia, nikamweka kwa kitanda, tukabaki pale hivyo tukisherekea tu. So nilikuwa natoka naenda namwangalia vile mufanya. Kitambo nilikuwa na tap tap. Nilikuwa na tap tap nikienda kumwangalia amelala vipi, unamgeuza kwa sawa, amejifunua, unamfunika, vitu kama hizo. But sasa mara ya pili ama ni ya tatu nikienda kumwangalia nilipata kama ameturn tu. Kumwamsha amki, but mkono yake bado ilikuwa ina move. Mi nika kuja huku hii side ingine kwambia tupelekeni Otuoma hosi, tupelekeni Otuoma hosi. Tafadhali tafadhali twendeni hosi. So kuna neighbor, tulikuwa na neighbor na huyu neighbor aliishi sijui ni Jericho ama hii estate inaitwaje? So alijua Otuoma. So vile tuli found out anajua Otuoma, anything nilikuwa nataka kusaidiwa na Otuoma yenye siwezi, au ndo nilikuwa naita kama niko na Otuoma.